Vodacom, kazi ni kwako.
Kuna maswali gani ambayo hutotaka kuulizwa 2016?
Beef za wasanii.
Beef.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa, kwa sababu mimi tangia nianze swala langu la muziki sijawahi kuonekana hata siku moja nikipost kitu namkashifu mtu. Namwanza mtu kumkashifu. Sijawahi kuonekana nikipost kitu namwanzia mtu matatizo kugombana naye. Matatizo mengi yanakuja kwangu mimi, yanaanzishwaga tu. Sometimes yanatokea kwenye media, sometimes msanii mwenyewe anafanya, sometimes kundi la watu linaanzisha afu msanii anaona anapendezwa nao naye pia anaingia nao hivyo hivyo. Sipendi kwa sababu mimi nisaidii. Mimi sioni sababu ya kugombana na mtu yote kwa sababu haitoniingizia kitu chochote. Mimi siko kujionyesha mimi ni bora kuliko mtu yote. Mimi inawezekana uwezo wangu mdogo, lakini uwezo wangu mdogo inawezekana ndio kwa msanii mwenyewe kuliko msanii yote nchi, bro. Mimi nakwambia kweli kabisa. Inawezekana uwezo wangu mdogo kwa ndio uwezo ambao umefanya mabadiliko makubwa kwenye muziki kuliko msanii yote. Inawezekana uwezo wangu mdogo ndio kwa msanii ambaye ameajiri watu wengi kuliko msanii yote. Inawezekana uwezo wangu mdogo kwa uwezo ndio umeingizia pato kubwa serikali kuliko haba msanii yote. Uwezo wangu mimi ni mdogo. Mimi sijui kuimba, mimi sina sauti ya kuimba, mimi sijui video, sijui kudance, sijui chochote. Na nishakubali. Baki nafanya kazi yangu. Mimi sijui kutoka nikasema nashindana na mtu yote katika muziki wangu. Mimi natoaga tu nyimbo zangu, watu wanazonaga kali, nasema Diamond mkali. Basi. Natoaga tu video zangu, video kali. Lakini sija kutoka nikasema mimi fulani, mimi najua kushinda mtu fulani. Haiwezi kujenga, haiwezi kunisaidia kitu chochote kwa sababu naamini mimi nikifanya kazi ndo nitafika kwa mbali. So nachukia nikiulizwa, nachukia sometimes utaona media inatengeneza kitu kabisa cha kutengeneza kama ugomvi. Kuna baadhi ya media tena stop kufanya interviews za kurekodiwa kwa sababu nilikuwa nikirekodiwa interview zangu haziruki, alafu zinarushwa kipindi kuna promotion ya msanii mwingine, alafu inaonekana kama mimi nimejibu vitu tofauti. Sometimes voice zangu zilikuwa zinakatwa, zinatengenezwa kuonekana kama mimi nimejibu fulani ugomvi. Akinisaidii kwa sababu ugomvi hauwezi kumfanya mtu akakua. Ila ukitengeneza upendo na urafiki na watu utakuwa zaidi kwa sababu utajifunza zaidi. So kitu ambacho nisingependa niulizwe na kitu ambacho nisingependa nihusishwe. Nachukia sana nikiona mtu ananihusisha image yangu au swala langu katika swala la mtu fulani kutengeneza kama ugomvi au kumbrand mtu mwingine. Haiwezi kusaidia. Mimi nafanya kazi, ukijia ofisini kwangu kuna picha ya blue nimebandika.
Ah?
Yeah, kuna picha blue, kuna picha Juma Nature, kuna picha ya Ali, kuna picha ya Professor J, yeah, kuna picha ya Professor J, kuna picha ya Ray C, kuna picha ya Q Chief, TID, wasanii wote wakubwa, wasanii wote wakubwa ambao najua walianza katika muziki, wana mchango katika muziki, wote mimi nimeweka.
Alikiba. Ofisini kwako, ofisi mpya.
Yeah, ofisini kwangu ukiingia tu reception tu, ukiingia tu kuna sehemu wamekaa picha za wasanii wote wa Tanzania. Na sio tu wasanii, mimi siwezi kuweza kuweka wote kwa sababu isingetosha.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya wasanii nimeweka kwa sababu najua wana mchango katika soko la Tanzania. So haiwezekani eti mimi nionekane yaani huwezi kunikuta mimi naanzisha na ugomvi na msanii wote wa Tanzania. Sometimes nashangaa tu vitu vinatokea wapi, na sometimes naamini sio wao, kuna watu wanaambia fanyeni hivyo ili kitokee hivi na hivi na hivi. Sio vizuri. Mimi kazi yangu ndio ishia kunikuza hapa. Sijakuzwa na kitu chochote, watu wafahamu. So tufanye kazi. Na tangia vitengenezwe swala ya ugomvi na wasanii tofauti tofauti, mimi sije kutoa nyimbo ikakataa. Lakini watu ambao wanawatengeneza kuonekana ni wakali zaidi yangu, au wao ni wakubwa, au wao wana ugomvi na mimi, wanatoa nyimbo zinabuma kila siku. Alafu mimi natoa nyimbo zangu zinahit kila siku. Lakini huwezi kuona nasema najisema ati mimi mkali kushinda fulani, mimi mkubwa. Haziwezi kunisaidia. Na mimi sipendezewi kabisa. Yaani nachukia sana nikitengenezewa ugomvi na mtu.
Okay.
Naam.
Ommy Dimpoz nilikuwa naye kwenye interview juzi hapa. Akasema ana miss, kuna vitu ana miss vingi kwenye ushikaji wenu. Na hata ingetokea mtu angewapatanisha, of course angekuwa tayari kutoa dukuduku lake na wewe pia utoe dukuduku lako, kwa sababu mlikuwa marafiki. Kuna vitu ana miss, alikiri hivyo. Wewe kuna vitu una miss kwenye ushikaji wenu? Kwa sababu kiukweli sio sasa hivi, sio kama zamani mlivyokuwa pamoja.
Unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Mimi na Ommy Dimpoz hatujagombana. Sema kuna ukaribu kidogo kama mwanzo umekuwa umepungua. Na umepungua kwa sababu Ommy Dimpoz mimi na yeye tumekuwa wote pamoja. Hapa tumekutana katika ukubwa, lakini ukubwa fulani ambao sio kwenye ukubwa wa muziki, tulikuwa wote tujatoka. Mimi nikaanza kutangulia nikatoka. Na nilivyotoka nilikuwa kila ninapozunguka lazima nikute niko na Ommy Dimpoz kushoto. Popote nikienda popote, tunatoka hapo tunakula, tunafanya nikimaliza namrudisha kwao. Tunakaa na mpao ushauri tofauti tofauti, msasa zake za muziki naomba usikate tamaa mwanangu, leo utatoka. Hadi alipokuja akatoa nyimbo, na hata alivyotoa nyimbo kaona fuatilia vizuri, ni kwa kila sehemu yote lazima nizunguke naye hivi, nimshika mkono. Tuko wote yani. Sehemu, kwa sababu wakati anatoa nyimbo moja mimi nishakuwa mkubwa tayari. Lakini nilikuwa nasema hawezi kukaa kwa wadogo. Namvuta nakaa kwangu mimi hapa. Sometimes kwa tunaweza tukasafiri, tunaenda hata kwenye show za wasanii wengi. Akawa amelazwa katika hoteli tofauti.
Mimi naweza nikatoka nikamlipia akaja kwenye hoteli yangu, au mimi naweza nikatoka na mimi nikaacha hoteli yangu nikaenda kulipa katika hoteli yake, afu nikaenda kukaa kule kwa sababu tukae pamoja na vitu kama hivyo. Lakini hivyo tulikuwa tunafanya kwa sababu tunyanyuane wenyewe kwa wenyewe. Imefika sehemu ambapo kafika sehemu nzuri, na kama kafika sehemu nzuri, sasa hivi ni jukumu langu pia kuwashika mikono na watu wengine pia wafanye vizuri, na yeye pia washike watu wengine. Tukishikana tu sisi wenyewe kwa wenyewe tutakuwa ni wabinafsi, hatuwezi kukua na kuwasaidia watu wengine. Sasa hivi tuko na watu tofauti tofauti. Niko na Harmonize, niko kuna mtu mwingine anaitwa Raymond, watu wanaweza kumuita kama Raymond TikTok Raymond, na kuna wasanii wengine pia. Na naamini Dimpoz pia atakuwa na watu wengine pia wanawashika kwa pamoja, tukiwashika tunakuwa wakubwa na tunakuwa tunafika mbali.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna problem.
Hakuna tatizo, lakini tumekuwa tunashindwa kuwa karibu kwa sababu sasa mimi sometimes nasafiri, naye anasafiri. Na mimi ndio nilitakiwa niwe mtu wa kwanza kumind kuona sasa mbona Dimpoz sasa hivi sasa wewe ushachanua alafu sasa unakuwa tu na ukaribu. Lakini mimi naelewa ashakuwa anatakiwa sasa aanze kuzunguka naye atafute riziki ili aweze kusaidia familia.
Moyo wako unatamani labda kumaliza au ufute vitu, yani amani iwepo between wewe na watu ambao labda hauko nao vizuri?
Unajua kitu kimoja ambacho mimi nafikiri wa Tanzania au mtu ambaye ananitazama anavijua viko wazi, mimi sije kugombana na mtu kabisa. Inawezekana mtu mimi sije kuwa na ugomvi naye kabisa, akatengeneza ugomvi kabisa. Sasa mimi nashangaa huyu nimegombana naye wapi? Sasa kwa hata mimi nifute vitu, mimi sina kinyongo na mtu, nitafuta kitu gani? Wote wanatakiwa waache kutengeneza mazingira tunagombana, haiwezi kusaidia. Japokuwa kuna wengine inawezekana labda akifanya hivyo inakuwa inafaidisha, lakini sio vizuri. Kwani mtu usitumie tu nguvu yako ukafanya kazi zako mwenyewe? Au ndio maana tunasema mtu anakuwa anasafiria nyota ya mtu. Kwani utengeneze ugomvi na mtu fulani ili uonekane sehemu fulani? Kwani usifanye tu kazi yako mwenyewe? Tufanye kazi tu wenyewe. Kwa kusema eti naenda nimalize matatizo na mtu, mimi sina tatizo na mtu. Siku wakiacha kabisa kufanya kitu ambacho kinanihusisha mimi, utaona kelele ya mno. Lakini mtu anafanya makusudi kwa sababu anajua kabisa nikifika pale nikimzungumzia mtu fulani, kiki itakuwa kubwa. Kiki ikiwa kubwa mimi naweza nikapenyeza nyimbo yangu na vitu kama hivyo. Sometimes nikakaa nyumbani nikaona mtu kwenye interview kanizungumzia vibaya. Najisikia vibaya, naona jamaa wananifatafata. Sasa kwa nini iwe hivyo? Kwa nini mtu utumie mtu fulani ili ndio utoke? Ina maana wewe sio mkali. Mbona mimi sitoki nikasema fulani, nikamdisi mtu fulani afu ndo nipenyeze nyimbo. Mbona mimi natoaga tu nyimbo zangu mwenyewe, naweza nikaanza kutease tease, jamani hivi na hivi utanipenda. Hivi na hivi, maki kidogo naacha nyimbo na nyimbo inavuma. Unapoonyesha kama lazima ugombane na mtu ili utoke, ili ugombane na mtu ili ujaze show, ili ugombane na mtu ili ufanye kitu fulani, inaonyesha kabisa kama wewe ni sio mkali. Una force mtu fulani, unataka kupitia mtu fulani. Na sio vizuri, kwa sababu itafika time itafika tutakuja kutoana roho, kwa sababu sisi tunaingiza hela katika muziki. Mimi naingiza hela nyingi katika muziki. Na shoot video mpaka za milioni 50, milioni 60. Na shoot na tengeneza kimpango wangu, situmii ugomvi wa mtu. Mtu anapoenda anakuwa na kufuatafuata mara kwa mara. Binadamu itafika time utakuja kushinda, utakuja kwa industry ya Tanzania itakuwa kama Marekani, itakuja kuwa big na Tupac, watu watakuja kuuana, kwa sababu mimi nitakaa kimya sitofanya kitu, lakini kuna mashabiki ambao wana hasira. Sasa wenye mashabiki wana hasira ndio wanaweza kwenda kufanya kitu mbaya. Sasa kaona sasa huyu inakuwa too much. Tufanye kazi kwa kushirikiana, kwa upendo ili tufike mbali.
Okay.
Tusitumie bifu kama nyanzo za kukuzana.
Okay.